Kuangamiza la tatu alilosema Mtume swalla sallam ni kuua nafsi ambayo Allah ameharamisha kuiua isipokuwa kwa haki. Kuna nafsi ambazo Allah ameharamisha, naam. Sasa pako zenye ya kuharamisha ndio kama nafsi ya kuku, nafsi ya mbuzi, ng'ombe, ngamia, hiyo naiua, hiyo sio haramu. Na zenye kufanana na hizo nafsi ambayo Allah ameharamisha isipokuwa kwa haki. Aha, kumbe kuna nafsi ambazo Allah ameharamisha lakini pakiwa haki ziuliwe. Naam, zipo kama nafsi ya mzinzi, ameshaoa ashaolewa, hiyo ni imeharamishwa kuuliwa, lakini auliwa na kiongozi taban, sio mtu wa kawaida. Au aliyeua na yeye pia makosa na yeye anauliwa, japokuwa asili yake ni haramu kuuliwa, lakini anauliwa. Au alifarikia jamaa pia kuna wakati mtu anaweza kuuliwa kwa hukumu ya kiongozi. Kwa kifupi, kwa Waislamu, nafsi ambazo ni haramu kuuliwa ziko nafsi nne, watu wengi wasijue, na nitakapozisema hapa kuna watu zitawashangaza. Nafsi nne haijuzu kuziua. Nafsi ya kwanza, nafsul mu'min. Nafsul mu'min, mwaminifu, haijuzu kumuua. Na ambapo tukisema mwaminifu tunakusudia Muislamu, hata kama si mwaminifu Muislamu, nafsi yake haijuzu kuuliwa, sababu al-iman, uaminifu wakati unatamkwa na kusudia Uislamu. Wadhimmi, dhimmi ni asiyekuwa Muislamu lakini anaishi na Waislamu kwa amani na salama, yaani ni mwanamji, mwanakijiji, sawa eh? Mfano pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofungua Madina, alipoingia Madina, alikutana watu wanaishi Madina makafiri tu Wayahudi. Hiyo ni nafsi haiuliwi. Au hata wakati Waislamu walifungua vijiji tofauti kule Sham, walikutana kuna makafiri wa Kiarabu wako Sham, Syria kwa leo, hawakuwaua, na walikutana wako na kanisa zao, hawakuzibomoa. Na nafsi ya tatu ni mtu aliyehamia, kafiri aliyehamia kwenye mji wetu, anakuja tu kuishi na hatupigi vita, na yeye pia hauliwi hata akiwa ni majusi. Na nafsi ya nne ni mwenye alipewa usalama, haishi pamoja nasi, lakini kapewa usalama kuja kwenye nchi za Kiislamu kwa malengo tofauti, anaomba ujirani, mathalan kama hata ambassador au ambasaderi. Wale vijana walikuwa wanapenda kujilipua, enda kuripua ambasadi ya Umarekani iko Arabuni, si sahihi. Au anakuja anataka kuja kusoma dini, mzungu anaenda Uarabuni kusoma dini, haijaja silimu, anataka ajue dini ya Kiislamu. Wenyewe kwao wanajua kama ni elimu, kwa sababu hata huku Ulaya ukutana mwalimu kwa kizungu anafundisha Uislamu na yeye si Muislamu, sio kwao. Kwa masomo yetu kuna anasema, unasikia mtoto anakuambia au mwanafunzi anakuambia kwa masomo yetu pako mzungu atufundishaga Uislamu, lakini sio Muislamu, aliusomea Uislamu. Sasa akiomba kuingia Arabuni kwenda kusoma Uislamu na yeye kafiri, huyu tunamwachia. Allah anasema kwenye Qur'ani, wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajiruhu hatta yasma'a kalama Allah thumma ablighuhu ma'mana. Yeyote katika washirikina akikuomba ujirani, mpe ujirani asikie maneno ya Allah. Wa thumma ablighuhu ma'mana, tena muendeleze ukimpa amani.
Usimgusi, usimbughudhi. Kwa hiyo hizo ni nafsi ambazo ni haramu kuzitoa. Lakini hizo nafsi zikifanya baadhi ya mambo kadhaa, hizo nafsi ambazo ni haramu kuziua zikifanya mambo kadhaa, inajuzu kuuliwa. Kama mtu ameoa miongoni mwao hao wanne tumetaja, wakadhalika, au aliyeua au aliacha dini yake.